Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ninakukaribisha tena katika kipindi hiki kizuri ambacho kinakwenda kwa jina la Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, na somo letu tunalotembea nalo sasa hivi ni wokovu na maisha mapya. Nataka nikukaribishe tena katika mwendelezo huu ambapo leo tunaingia katika kipindi chengine. Wacha niombe ili tuweze kuingia moja kwa moja kwenye neno. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya saa hii nzuri ambayo Bwana umetufungulia tena mlango huu wa kuweza kukaa maguuni pako na kuweza kusikia maneno yako. Roho Mtakatifu ukisimama kama mwalimu kwa ajili ya kutufundisha. Tunajiachilia sasa chini ya mkono wako ulio hodari ili Bwana ukatufundishe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, fahamu zetu tunazitiisha chini ya mamlaka yako, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kusikizishwa yale yaliyo matakatifu yatokao katika madhabahu yako. Kwa utukufu wako Mungu Baba, ninamweka wakfu msikilizaji mikononi mwako, nami najiweka wakfu nikijitiisha chini ya mamlaka yako Roho Mtakatifu, ukanitumie kama chombo kwa ajili ya kulileta neno lako lenye uzima kwa kanisa lako. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru, amina. Ndugu msikilizaji, ninakukaribisha tena kwa ajili ya kipindi chetu hiki ambacho tunaendelea na somo letu. Muda uliopita tumejifunza kuhusiana na mtazamo mpya. Tumeangalia ni jinsi gani ambavyo mtu akiokoka anakuwa na mtazamo mpya. Mambo yote yanakuwa yamebadilika, ya kale yanakuwa yamepita. Kwa hiyo mtu anafika mahali pa kuanza maisha mapya na kila kitu chake kinabadilika. Leo tutakwenda kuangalia hatua nyingine kwamba ukishaingizwa kwenye mtazamo huu mpya, ni nini kinachofuata? Kinachofuata ni kwamba unaingia mahali pa kujua mambo mapya. Unafunuliwa mambo mapya. Unafunuliwa mambo mapya kwa sababu unakuwa sasa umefanyika kuwa rafiki wake Yesu. Neno linasema katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa 15, Biblia inasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Tunaona kabisa Yesu akisema na wanafunzi wake kwamba kuanzia sasa siwaiti tena watumwa. Kuna tofauti kati ya mtumwa na rafiki. Kuna tofauti kati ya mtumwa na mwana. Mwana ni rafiki, mpenzi wa baba yake. Kwa hiyo tunafanyika kuwa rafiki yake Yesu Kristo wa karibu, ambaye anatupa siri zake. Ndipo pale sasa mambo mapya yanaanza kufunuliwa katika maisha yetu. Yako mambo tunakuwa hatuyafahamu juu ya ufalme wa Mungu. Yako mambo ambayo tumekuwa hatuyajui kwa ajili yake Mungu. Lakini unapokuwa sasa umeokoka, unafanyika kuwa rafiki yake Yesu Kristo, rafiki wa karibu. Na ndipo pale siri zake anaanza kuzianika na kuziweka wazi na kuziweka peupe mbele zako. Kwa lugha nyepesi ni kwamba unakuwa rafiki yake wa karibu wa kukuamini. Kwa hiyo anakuamini. Kwa nini anakuamini? Anakuamini kwa sababu wewe umemwamini yeye, ukamfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukamkabidhi nafsi yako, ukamkabidhi maisha yako, ukamkabidhi kila kitu chako, huzuni zako, mateso yako, fadhaa zako, kila kitu chako ukakiweka mbele yake, ukamkabidhi maisha yako na ukamwambia uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa tendo hilo naye anakuamini wewe pia kwamba kama umeweza kuyakabidhi maisha yako mikononi mwangu mimi Yesu, nami ninakuamini sasa wewe kuzijua siri zangu. Ndipo pale sasa anaanza kuachilia, anaanza kufunua kidogo kidogo kulingana na level na kiwango cha ufahamu wako. Anakuangalia kwamba uwezo wako wa ufahamu wako unafika wapi. Kwa hiyo anaanza kukudondoshea, kukupa dondoo za yeye ni nani, dondoo za maisha yake, dondoo za uzuri wake. Pale Anaenda, unavyoendelea kumwelewa, unavyoendelea kumfahamu, na yeye ndio anazidi kukufunulia, anazidi kujiachilia kwako. Na anavyozidi kujiachilia kwako ndivyo na wewe unavyoendelea kuzama ndani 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 yake. Na unavyoendelea kuzama ndani yake ndivyo unavyoendelea kupotelea kule ndani kwenye utukufu. Na unavyoendelea kupotelea kule ndani kwenye utukufu ndipo ambavyo unavyoendelea kukaa mbali na shetani. Ndivyo ambavyo shetani inabidi aanze kutumia darubini anapotaka kukutafuta katika dira ya ulimwengu wake. Kwa sababu sasa anakuwa hakuoni. Hakuoni kwa sababu kuna mahali ulienda pole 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 pole, Yesu Kristo akakuonyesha hili, huyu ndio mimi. Ukamwambia ndio wewe. Sikujua kwamba Yesu wewe ni mzuri kiasi hicho. Anaona aha, Hellen sasa umeshanitambua, umeshaujua uzuri wangu kwa hili. Anasogea tena mbele, anakuvuta na kukwambia unaona hata hili pia linatoka kwangu. Unabaki kumshangaa, hata hili ambalo mimi sikutegemea kwamba linatoka kwako, kumbe Yesu unafanya mambo makubwa namna haya. Anaona aha, umeshaanza kujua na uweza wake. Anasogea tena mbele kidogo, anakuita, anakuvuta, anakuambia na haya sasa ndiyo matumaini yako katika uwepo wangu. Unaendelea kushangaa. Jinsi unavyoendelea kushangaa na kusogea naye ndivyo unavyoendelea kuzama ndani, na ndivyo unavyoendelea kukaa mbali na uovu. Na ndivyo ambavyo hata yale mawazo machafu, yale maneno mabaya ambayo unaweza kuwa labda wakati huo ulikuwa mtukanaji kama nilivyosema katika kipindi kilichopita. Ukawa labda ni mtu unaongea maneno ya mzaa, unapenda kukaa kwenye baraza la mizaa kama vile Zaburi ambavyo inavyosema, Zaburi ile ya kwanza. Alafu sasa unavyoendelea kusogea, kusogea, kusogea kwenda mbali na kuingia ndani ndani katika kumtafakari Mungu na kuyajua yale yaliyo mapenzi yake katika kumjua Kristo anavyojifunua kwake na kukuonyesha ama kukujulisha hayo mambo mapya kuhusu yeye ambayo ulikuwa uyajui, ndivyo ambavyo hata yale maneno mabaya na yale mawazo mabaya yanaondoka. Kwa nini? Kwa sababu saa hizo sasa mawazo yako yanakuwa yamezama katika yale ambayo anayokuonyesha Yesu, anayokueleza Yesu. Kwa hiyo anasema na wewe, atakujia kwenye ndoto anasema na wewe, atakujia wazi wazi anasema na wewe, atakujia kupitia neno lake, anakuwekea hamu ya kusoma neno lake, na unapokaa katika neno lake kulisoma, anatokea huyo tena, anaanza kujifunua, maana yeye ndiyo neno. Anaanza kujifunua kupitia lile neno unalolisoma. Unaendelea kumjua, unaendelea kujua uweza wake, unaendelea kujua uzuri wake, unaendelea kujua ukuu wake, unaendelea kujua nguvu zake katika maisha yako, unaendelea kujua ufalme wake na utendaji kazi ndani ya ufalme wa Mungu. Unaendelea kujua, yani unaendelea kushamiri unapoendelea kuzama kule ndani. Kwa hiyo hali hiyo inakufanya unapotelea mawinguni kwenye uwepo wake. Ndipo pale sasa shetani anaanza kupapasa papasa. Huyo Hellen tulikuwa tunampatapata kwenye kona hizi. Huyo Hellen tulikuwa tunampatapata kwenye kona hizi. Sasa mbona haonekani tena? Wanaanza kutafuta. Haonekani. Amesogea hapa haonekani. Amesogea hapa haonekani. Inabidi aanze kuchukua darubini, anaanza kukusearch. Anaingia Google ya rohoni kuanza kukusearch unapatikana wapi, kwa sababu umefichwa kwenye apps, hauonekani mpaka aanze kukutafuta. Kwa hiyo anakutafuta, ndipo anakuona uko kule ndani, unaenjoy ndani ya uwepo wake Yesu, ukiwa kwenye nyimbo za kuabudu, ukiwa kwenye kumtafakari Mungu, ukiwa kwenye kulisoma neno lake, ukiwa kwenye kulitendea kazi neno unapokuwa kazini mwako. Maana akikupiga darubini akakukuta kazini mwako, anakukuta hata pale pia unasimama kwa uaminifu. Anamleta mtu ananunua kitu, mathalan uko dukani kwako, ana shetani huyo anamkurupusha mtu, anakuja anatoa hela labda 10,000 ama 50,000, ananunua kitu ambacho kina thamani 41,000, ama badala wewe ya kumrudishia chenji 9,000 unamrudishia, yani kunakuwa na vice versa pale, unachukua hela ambaye ni nyingi unamrudishia hela ambaye ni kidogo. Anakupa hela kidogo ama anakupa hela nyingi. Kwa mfano vitu ni 50,000, Alafu yeye anakupa 60,000.
Anapokupa 60,000 wewe unahesabu unaona ni 60,000. Katika tamaa za ulimwengu wa leo, kwa jinsi watu ambao sio waaminifu, ile 10,000 mtu anaiweka kibindoni harudishi. Lakini shetani anakutembelea katika anga hizo, kwenye kona hizo, anakukuta pale pia, akikupiga na darubini yake, anakuta pale unafanya uaminifu. Sasa hiyo unamwambia yule mtu, ah, mbona umenipa hela zaidi jamani, hii ilikuwa 50,000, mbona umenipa 60,000? Unamrudishia. Na yule mtu anasema, ah, katika dunia ya leo ni watu wachache wenye uwezo wa kufanya jambo hili ambalo umefanya. Unamwambia mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu, siwezi kudhulumu, maana najua nikidhulumu vitanirudia. Nyinyi mnaopenda kuchukua vitu vya watu, unafikiri kwamba umepata, ni kwamba umepatikana. Shetani anakuja kukubamiza siku nyingine kwenye kona yake, kwa sababu unapombamiza mtu, unapomdhulumu mtu, hata kama yeye hakujua kwamba amedhulumiwa, lazima what goes around turns around. Kinachokwenda katika mzunguko kitarudi tena katika mzunguko na kitakufikia. Hata wanaocheza vikoba, wanaocheza hivi michezo hii ya kwenye vibenki, wanaocheza kwa peana, inakwenda inazunguka, lakini mwisho inakurudia wewe uliyeanza. Kwa hiyo shetani anakupiga darubini katika eneo hilo, anakuta kwamba bado umesimama katika uaminifu wako. Anang'ata meno, anasema huyu naye ni kitu gani? Kwa nini? Kwa sababu umezama ndani ya Kristo katika kuyajua yale mambo mapya ambayo ulikuwa uyajui. Ambapo kule zamani ulikuwa mtu akikujia kwa kona za namna hiyo, unasema aisee, leo si ndio nimepata leo. Da, huyu mtu yani amekuja mtu hata alikuwa ajitambui bana, kitu nilikuwa namuuzia 50,000 akanipa 60,000 nimepata. Unaziweka ndani. Na sasa ngoja nikueleze ndugu msikilizaji, kuna watu wengi humu duniani wanateseka na wanapita katika mateso, si kwa sababu nyingine, bali kwa sababu walikuwa wadhulumaji. Kwa namna moja ama nyingine walidhulumu mtu. Kumdhulumu mtu sio kumwenda lazima ukamwibie tu kwa kumwibia kunyakura. Hapana. Kumdhulumu mtu kuna njia hiyo pia. Mwingine anasema kwamba hii ni riski Mungu aliniletea. Sio riski yako, hiyo ni pesa ya mtu. Halali yako ulikuwa unaijua ni ipi? Ungechukua iliyo halali yako, iliyo sio ya kwako irudishe, iache, sio yako. Sasa kuna watu wengi wanapita kwenye mateso kwa sababu ya dhuluma za namna hiyo ambazo wamekuwa wakidhulumu watu, na bila wao kuelewa ya kwamba yale ambao wanayoyafanya ama walioyafanya ndiyo yanayowarudi, kwa sababu yamezunguka, yameenda kwenye mzunguko. Wakati wa kukurudia wewe unapofika, lazima yakurudie, huwezi kukimbia hapo. Sasa nataka kusema nini hapa? Nataka kusema kwamba mwana wa Mungu unapokuwa umeokoka, unapokuwa umempa Yesu maisha yako, unafundishwa namna ya kuyajua mambo mapya ambayo ulikuwa huyajui kule mwanzoni. Kule mwanzoni haya nayo yasema yalikuwa ndio kawaida kwako, na ulikuwa unaona ni kawaida, na ulikuwa huoni hata shida, ulikuwa huoni kama kuna unadhulumu, wewe ulikuwa unaona ni riski. Lakini leo neno la Mungu linakuja kwako na kukuambia kwamba ulikuwa ule ni wizi, ilikuwa sio riski, ilikuwa ni wizi. Na shetani amewakamata wengi kwenye kona kwa namna hiyo. Wako watu hata wanapoteza poteza tu vitu vyao ovyo, kumbe kwa sababu kuna mahali fulani walichukua cha mtu bila yule mtu kujua. Kwa hiyo na yeye sasa analipa kwa staili hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ulidhulumu mtu, umefanyia mtu vibaya kwa namna hiyo, alafu cha kwako kimekuja, kimezunguka, kimekufikia. Kunapokuja kupoteza ama mtu anakuchukulia kama ulivyochukua, unaanza kuingia kwenye maombi kusema tu kwamba namfunga huyo mtu aliyechukua na kufanya nini nini. Maombi laana sio kuwa na sababu haimpati mtu. Kwa sababu wewe sasa imefika wakati wako wa kurudishiwa yale uliyokuwa umeyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza kabisa hapa kwamba tunapokuwa tumempa Yesu maisha yetu, sisi tunakuwa ni marafiki zake. Na unapokuwa rafiki yake, kama ulivyomwamini ukampa maisha yako, yeye naye anakuamini, sasa anaanza kukupa maisha yake yeye. Kwa hiyo kukupa maisha yake ni katika kukufunulia yeye jinsi alivyo. Maana ulikuwa humjui, ulikuwa hujui wema wake, ulikuwa hujui uzuri wake, ulikuwa hujui faida yake, ulikuwa hujui nguvu zake, ulikuwa hujui mamlaka yake, ulikuwa hujui upendo wake, ulikuwa hujui uvumilivu wake, ulikuwa hujui tabia zake. Kwa hiyo anaanza kukufundisha. Kwa hiyo anapoanza kukufundisha hivyo vitu, ndipo pale sasa kinarudi kwako kwamba uyatendee kazi, kwamba uya apply, kwamba anapojifunua yeye maisha yake kwako, Ina maana anakuambia sasa, huyu ndiyo mimi, na kwa sababu umenipa wewe maisha yako, basi ya kupasa uishi kama mimi. Kwa hiyo huyu ndiyo mimi. Sasa huwezi kusema tena kwamba hapana, mimi sitaki, kwa maisha hayo siyawezi, siyataki. Sasa inakuwa hamwezi kwenda pamoja, kwa sababu hapo hamnakuwa hamjapatana. Na ndio maana tuna grupu la watu ambao wanaotembea pamoja naye, kwa sababu wamepatana katika hilo. Walipokuwa wanafundishwa sasa kuyajua mambo mapya, ama wanafundishwa kujua vitu vipya, kwa maana kumjua Kristo kama nilivyosema, walikubali, wakanyenyekea, wakapokea, wakatendea kazi, maisha yao yakabadilika. Na ndipo watu wakaanza kusoma katika maisha yao na kuona kwamba kuna tofauti hapa. Mbona huyu Hellen alikuwa hivi, mbona sasa yuko tofauti? Tunamwona Zakayo kwenye Biblia ambaye wakati Yesu alipokwenda kule alitamani yeye kumuona Yesu. Anasikia tu habari za Yesu, anasikia habari za Yesu, lakini mambo yake alikuwa anayafanya, anaenda nayo, alikuwa anayajua mwenyewe. Siku hiyo akasema hapana jamani, huyu Yesu anapita mitaa hii, ngoja sasa na mimi ni mfupi nafanyaje? Kila mtu ukisikia ni Yesu, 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 anaenda kwa Yesu. Kila mtu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hebu ngoja na mimi niende. Na ufupi wake akapanda juu ya mti akasema nimuone huyo Yesu. Lakini Yesu kwa sababu ana macho anayoona mwanzo mpaka mwisho, akamwona Zakayo akamwambia, shuka Zakayo, nitakuja kula nyumbani kwako, nitakuwa nyumbani kwako. Oh, Zakayo akakimbia nyumbani kwake na utajiri wake na utoza ushuru wake, akaenda akaanza kuandaa vyakula na nini ya ukaribisho. Unaona jinsi ambavyo Yesu anavyokaribishwa. Yesu hakaribishwi ndani ya mtu kwa huzuni, hapana. Ndani ya mtu anakaribishwa Yesu kwa furaha, kama Zakayo alivyomkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha na shangwe na nderemo, akapika vyakula, tabasamu likaweko, watu tena naamini na Zakayo alialika na watu wakaja kuja kuona, jamani, jamani, njooni, Yesu anakuja nyumbani kwangu, Yesu anakuja nyumbani kwangu, njooni jamani, na nyinyi yamkini Yesu ataweza kusema hata na nyinyi, hebu njooni, njooni. Kwa hiyo Yesu akaja nyumbani kwake akala chakula pamoja nao, na Zakayo pale aliona kitu cha tofauti kwa ule muda ambaye Yesu alikaa nao pale, kwa yale maneno ambaye Yesu alisema nao pale, kwa siri zile ambazo Yesu alizifunua pale. Naamini sio zote zilizoandikwa kwenye Biblia. Kwenye Biblia tumeambiwa tu yale machache. Kwa hiyo kwa yale mazuri ambaye Yesu alijifunua kwayo kwa Zakayo, yamkini Zakayo wakati huo, wakati watu walikuwa wakisema habari za Yesu, alikuwa na achaneni na nyinyi. Hivi na nyinyi mtu ametokea tu hivi juzi juzi hapa kisha mnataka kusema ati kwamba eti ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu wa wapi? Yeye akaendelea na shughuli zake. Lakini yale ambaye yalitokea nyumbani kwake, maneno ambayo aliyasikia pale nyumbani kwake, hekima aliyoisikia ndani ya Kristo Yesu, hakuhitaji hata kuambiwa tena habari za Yesu. Akasema, mimi jamani niliye mdhulumu, namrudishia mara mbili. Sikiliza nikwambie, hiyo ni siri iliyojificha ambayo Zakayo aliifanya, kwa sababu hata kama angenyamaza kimya kimya yangekuja kumrudi, aliyowazulumu wangekuja kumrudi, yani yale mambo yangekuja kumrudi kule mbele. Kwa hiyo hayo ndiyo yanaitwa matengenezo. Kwa hiyo Zakayo akatengeneza, akasema hapa hapa Yesu akingali hapa hapa bado yuko moto moto, natengeneza. Akatengeneza, akasema jamani, sitengenezi kwa mdomo tu, na fedha. Akafungua kibenki chake pale nyumbani alikokuwa anaweka fedha alizokuwa anadhulumu nazo watu, alizokuwa anachukua kwa watu kwa njia ya ufisadi, kwa njia yoyote ile ambaye kama nilivyosema, labda alichukua ziada kwa mtu ama alisema uongo akachukua, vyovyote vile, lakini alikuwa amelimbikiza mali ambayo ilikuwa sio ya kwake, ilikuwa sio riski yake, ambaye alikuwa ni mwizi akifikiri kwamba ilikuwa ni riski. Lakini Yesu alipokaa nyumbani kwake akala pamoja naye, ndipo pale aligundua ile ilikuwa sio riski, ilikuwa ni wizi, na akasema isije ikaja ikanirudi, kwa sababu shetani atatafuta mahali gani pa kuweza kuja kunigandamiza. Ndipo akasema jamani, narudisha kile ambacho nilichukua, wale niliowadhulumu narudisha. Sasa wewe unafikiri kwamba wale aliowadhulumu wote walikuwa pale? Wewe unafikiri watu wote ambaye Zakayo aliwadhulumu walikuwa pale? Hamna. Wengine kwanza hata walikuwa wako huko mbali. Lakini kitendo cha yeye kuachilia akatoa pale ilifutwa, kwa sababu wengine huwezi kurudi kwao kusema kwamba unaenda kutengeneza kwamba kuwarudishia. Kwa hiyo ilibidi afanye vile. Kwa hiyo akaondoa ile laana isije kumtafuna.
Kwenye mikono yake. Kwa hiyo akaiachilia, akaiondoa mbele zake Yesu, ambapo wewe sasa unaenda mbele zake Yesu. Unapokuwa sasa umetengenezwa, umeokoka, sasa unafundishwa kuyajua mambo mapya. Yale mambo mapya ndio yale unaofundishwa desturi na jinsi ya kuishi katika ufalme huo. Hasa unapofundishwa unagundua. Wakati mwingine unaweza kuwa umekaa tu wewe mwenyewe na unasikia Roho wa Mungu anaanza kukukumbusha mambo fulani fulani mabaya ambayo ulikuwa unayafanya kule nyuma. Wacha kuweka shingo ngumu. Huyo ni Roho wa Mungu sasa hiyo anasema na wewe, ili sasa na wewe ufanye kama Zakayo mbele zake. Umwambie, Roho Mtakatifu, asante kwa kunikumbusha haya. Nilikosea katika hili, nami najiachilia sasa kwako, naomba ukanisamee. Nisamee Bwana Yesu, nami naachilia kila kitu. Yale kulingana na kile atakachokuwa alikuwa anakukumbusha. Kwa hiyo katika hayo ambayo alikuwa anakukumbusha, unaachilia, unatengeneza, unatengeneza. Mimi haya yalifanyika kwangu, alikuwa ananikumbusha na mpaka leo ananikumbusha vitu vingine mpaka nilikuwa nimeshasahau kabisa. Unashangaa kinaletwa vup. Hey, naingia nasema Bwana Yesu, naomba unisamee katika haya, sikujua nilikuwa mjinga katika kuyatenda haya ama katika kuyafanya haya ama katika kuyasema haya. Naomba ukanirehemu katika hili na hili na hili na hili, kwa sababu amekukumbusha, kwa maana ameshawekwa wazi kwako. Kwa hiyo unatengeneza pale, naomba msamaha, natengeneza, naitia rehema zake, namwambia Bwana Yesu nisafishe kwa damu yako takatifu. Alafu sasa naingia katika anga za ulimwengu wa roho, maana unakuta mambo mengine ni ya kule zamani. Unasema mahali popote ambapo shetani amenishikilia napo kupitia jambo hili, kuanzia sasa nafuta jambo hili, nafuta neno hili katika ulimwengu wa roho, nalifuta kwenye mabonde, futa kwenye milima, futa kwenye maporomoko, futa kwenye bahari, futa kwenye anga zako za rohoni, futa kila mahali, kwa sababu shetani anakuwa saa ingine anakubebea hilo kama bango kutembea nalo mpaka anapokuja kuleta malipizi. Kwa hiyo unafuta, unayafuta katika ulimwengu wa roho na katika kila mahali, futa huko kote ambapo anapoweza kuwa amekushikilia napo, alafu unakuwa safi. Damu ya Yesu inakuwa imekusafisha, unasonga mbele. Hiyo inakuwa imepita, unasonga mbele. Hiyo ndio maana ya kufundishwa ama kuyajua mambo mapya, kwa sababu sasa unaonyeshwa na kujulishwa yale ya zamani ambayo ulikuwa ukiyafanya yalikuwa sio mazuri, na ukionyeshwa sasa haya ya sasa ambayo unatakiwa kuyafanya ama kuishi katika mtazamo mpya, katika maisha mapya ya wokovu. Sasa usipoweza kuwa makini, ni vizuri kama kanisa ama mwana wa Mungu ukawa makini katika kusikia ama kuona yanapoletwa mambo mapya kwako, unapokuwa unafunuliwa yale ya zamani ambapo yalikuwa yamekaa pale kama kizuizi mbele yako. Wakati mwingine unakuta mwendo wako unakuwa umezuiliwa. Wakati mwingine unakuta baraka zako zinakuwa zimezuiliwa. Wewe unaomba lakini kumbe kuna kizuizi. Wewe unaendelea kuomba, Mungu naomba ukafungue milango yangu, Mungu naomba ukanisikie, Mungu naomba ukafanye hivi, ukanikumbuke katika hili. Kumbe kuna mahali ambapo shetani ameshikilia, na kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki, hawezi kwenda kumpiga shetani pale kumwambia ondoka. Shetani anamwambia huyu hajatubu hili, hajatubu hili, hajaliachia, kwa hiyo huyu ni halali yangu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye amelisikia neno lako. Niko mbele zako kama mjoli wako ninayesimama mahali palipobomoka. Yamkini yako mambo ambayo yamekuwa yakizuilia furaha yetu ya wokovu, yako mambo yamekuwa yakituzuilia mwendo wetu wa wokovu. Sasa na wakati huu Baba, ninatubu mbele zako kwa niaba ya kanisa lako, kwa niaba ya msikilizaji ambaye amesikia mbele zako yale ambayo umekuwa ukisema naye. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naomba ukatusamee na kutusafisha kwa damu yako takatifu. Nami namweka sasa msikilizaji wangu mikononi mwako, nikiomba Bwana ile furaha yako ya kweli, furaha yako inayodumu ipitayo furaha zote, ikadumu ndani ya maisha yake, ikadumu ndani ya maisha yake, ili Bwana ukaonekane ukimtendea na furaha hiyo ikaonekane ikishamiri kwenye paji la uso wake, na amani yako ikaweze kutawala ndani yake. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwaminifu na unakwenda kuyafanya haya kwa ajili ya utukufu wako. Na wewe ndugu yangu ambaye hujampa Yesu maisha yako, wacha niombe pamoja nawe ili uweze kuingia katika furaha hii, furaha ambaye itakupa daima kuwa na furaha isiyokuwa na ukomo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Fuata maneno haya. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninatubu dhambi zangu, Nimesikia furaha itokayo kwako, kwamba ni furaha ipitayo furaha zote na ni furaha ya kudumu. Bwana Yesu, nakabidhi maisha yangu mikononi mwako sasa, nikiomba ukanisamee na kunitakasa kwa damu yako takatifu. Najiweka wakfu mikononi mwako. Roho Mtakatifu akawe kiongozi wangu, ukanijaze furaha yako na amani yako kwa utukufu wako Bwana Yesu. Najiweka wakfu sasa. Amina. Ndugu msikilizaji, karibu tena wakati mwingine tutakapoendelea na masomo haya.